Karibu Tuzo Online.
Nyami Simba, mambo vipi?
Da, fresh ndugu yangu.
Uko poa?
Da, niko good kabisa. Niko poa.
Wanasema mmeenda Zanzibar na mzungu, mnarudi na machungu.
Hamna, kwa sababu nafikiri unajua hizi kazi eh. Kwa hiyo ikifikia mwisho wa kazi haina budi. Lakini naona Simba wenyewe mpaka sasa hivi wamekuwa kimya, hawajatoa bado taarifa kwamba ni kweli za ukweli au labda kuna mfarakano kidogo tu anaweza kaliweka sawa ikaisha, mzungu akaendelea kubaki Simba.
Mchezaji katoa kauli mwenyewe, kathibitisha kwamba nimevunja mkataba. Yeye ndo kavunja, sio club.
Yani unajua kiukweli, yani tuache kuongea unafiki unafiki. Unajua sometimes sisi wa Tanzania tuna kitu kimoja kinaitwa huruma eh? Na huruma kwenye maisha huwaga haitakiwi. Kwenye kazi yoyote ambayo wewe inakufanya kwamba kwenye maisha yako inahusiana na kuingiza kipato cha kuendesha familia yako, huruma haitakiwi kabisa. Yani hizi huruma sisi Watanzania wengi sana tunafeli. Unaelewa, mtu kama Dejan ni mchezaji mzuri, yuko vizuri, yuko sharp, yani yuko vizuri, lakini kuna vitu ambavyo unavyomuona kabisa anavyocheza kwenye klabu kama ya Simba, klabu kubwa ambayo inahitaji matokeo kila anapoingia uwanjani, Dejan hawezi kabisa kile kitu. Kwa hiyo ilibidi tumpe muda sana ili aweze kukabiliana na hivi vitu ambavyo nje ya uwanja na ndani ya pichi. Unaona?
Kwa mnaanza kumgeuka tena. Si huyu huyu mlikuwa mnamuimba na kumuimba bwana fundi fundi, muda sasa hivi kashapata.
Yani kumgeuka kwake mimi sijamkataa kwamba Dejan sio mzuri. Dejan ni mzuri. Lakini uzuri wake, unajua nilisema siku moja na ndaendelea kusema hichi kitu. Dejan ametoka Ulaya, unaelewa eh? Ulaya Afrika ni mabara mawili tofauti, unaelewa? Alafu Ulaya aliyotoka yeye na Tanzania ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ameona utofauti kwanza wa nchi aliyotoka, anakuja huku kwenye nchi ngeni ambayo ni Afrika, utamaduni wetu tofauti, majira tu haya majira tu ya muda wa kulala, muda wa kuamka nini tofauti, hali ya hewa tofauti, unaelewa, utaratibu wa vyakula tofauti, mazingira yetu yako tofauti. Unajua wenzetu Ulaya huwezi kukuta vumbi, yani utakuta mpaka vichochoroni lami kote kwa safi, lakini huku akizunguka huko anakuta vumbi huku nini. Kwa hiyo unakuta ni mchezaji ambaye angechukua muda sana kuadapt na kuingia kwenye kikosi na kuweza kucheza vizuri. Kwa ugeni wake aliyokuwa nao, mwangalie tu hata anavyoingia uwanjani bado anaonekana ni mchezaji ambaye bado mgeni. Yani hata anavyoingia uwanjani bado unamuona mgeni, hana ile umoja na wenzie nini, unaona. Kwa hiyo ingemchukua muda mrefu sana ili akae sawa kuendana na mazingira ya Tanzania na kuweza kufanya kazi yake vizuri zaidi.
Tukianzia kwenye mechi ambayo mlicheza hapa kwa Mkapa dhidi ya Nyasa, nafikiri mechi ya mwisho.
Nyasa Big Bullet, yes. Yeah.
Mzungu wakati wachezaji wenzake wanaaga, wanawapigia makofi mashabiki, mechi imeisha. Yeye alionekana kutofanya hicho kitendo na kuingia vyumbani.
Na kuingia.
Shida inaonekana ni ya muda mrefu. Ni kipi hasa ambacho kilikuwa kinamkuta?
Ndio maana nimetokea kusema kwamba mazingira haya yanamconfuse sana mtu yoyote. Hata wewe leo ukitoka hapa ghafla ukashushwa sehemu afu uambiwe ufanye kazi hii unayofanya mimi, kwako utaona mazingira mageni. Baada ya kuanza kumuhoji mtu utaanza kuangalia kitu fulani, utaanza kufanya hivi, kufikiria hiki, ni vitu viwili tofauti. Alafu mimi kwenye interview zangu za nyuma ukianza kupekua nilizungumza, afisa habari wetu alizungumza kwa hali ile ya kuhamasisha kwamba mlete mzungu, mlete mzungu, lakini ukija kwenye tafsida, yani kwenye neno halisi ya hilo neno, tunaenda kwenye ubaguzi wa rangi. Unaelewa? Kwa sababu sisi Afrika ndo bara la kwanza tunakemea urangi, unaelewa? Urangi tunakemea mambo ya ubaguzi, unaelewa? Kwa hiyo sisi tulifanya kama kitu cha ubaguzi. Kwa hiyo yeye alivyochukua japo kilimpa umaarufu, lakini kwingine anachukuliaje na yeye anaumia kuona kwamba uwanja mzima tunamuita mlete mzungu, mlete mzungu. Yani nikiangalia ni kweli, na akiangalia anakuta yeye ndo mweupe, yani akiangalia wenzie yote mablaki, weusi nini, lugha wanayoongea tofauti na yeye, anaweza katukana, anaweza kafanya hivi. Kwa hiyo sometimes ana confuse na vile vitu vya mashabiki wanavyovifanya uwanjani, japo tunaona sisi ni furaha kumshangilia, lakini moja ni ubaguzi, sijui yeye anachukuliaje. Ndio maana nilisema ni kitu kizuri kwenye kumsifia labda kwenye kuweka ile attention ya watu na nini, lakini ni kitu kibaya kwenye career yake, kwa sababu anaona nimekuja nimeziakiwa moja kwa moja in top kabisa kwamba mlete mzungu, mlete mzungu, watu wanaimba kabisa mlete mzungu na watu wako wapi, na wakati sisi hatujui upande wake wa pili anaumiaje. Kwa hiyo kitu hiki muda mwingine naye kinaweza kana naye kilikuwa kinamharibia naye.
Lakini yeye alisema anaufahamu huo wimbo na anafurahia kwamba mashabiki wanauimba. Mzungu ndo mtu ambaye ameshangiliwa zaidi pengine kuliko mchezaji mwingine yoyote yule hapa Tanzania, labda tuseme Mayele hivi, lakini mapema sana kuvunja mkataba.
Kwa kitu ambacho kilichotokea, umati uliokuwepo wa Tanzania wengi hususan mashabiki wa Simba, kila kona ukipita mlete mzungu, mlete mzungu, hata kitu lilikuwa jambo la matusi la dhihaka kwake. Usingetegemea kwamba angesema hiki kitu sikipendi, kwa sababu ni kitu kinaungwa mkono na watu wengi, na akisema kitu sikipendi, na maana sisi mashabiki wa Simba na viongozi baadhi wengine wa Simba walikuwa wanaimba huo wimbo, wangeonekana hopeless.
Akili hawana, unaelewa? Kwa hiyo kiujumla yeye anaweza akasema tu kwamba kama alivyosema kwamba ni kitu kizuri, na alikiulizia, alikifanyia utafiti, nafikiri akajua kwamba mlete mzungu ina maana gani. Kwa hiyo akasema ni kitu kizuri, lakini matokeo yake ndio unaona kama vitu kama hivyo, nasema mpira unaisha, wachezaji wanatoa pongezi kwa mashabiki, anatoka anaondoka. Kwa hiyo moja kwa moja alichukulia mpaka mashabiki, watu wote wameniconfuse kwa kuniita mimi mzungu, unaelewa? Wameniharibia ile nani yangu kwa kuniita mimi mzungu, unaona? Bora tungemchagulia jina ambalo la kumpa ambalo kama Fiston anaitwa Fiston Kalala Mayele, au kama Meddie Kagere anaitwa MK14, unaelewa? Vitu kama hivyo labda angevipenda zaidi, au kama Phiri tunavyomuita MP, unaelewa General. Kwa hiyo vitu kama hivyo labda vingemfaa zaidi kuliko kumfrustrate kwa ile rangi yake. Kwa hiyo ni moja ambacho kitu yeye hatuwezi kujua moyoni anasemaje, ndio maana akasema hivyo tu kwa kusema kwamba mimi najua hicho kitu nini, lakini usingetegemea angesema kwamba sipendi si nini si nini si nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwake pia kingekuwa kizuri kwake, lakini sisi kwa mashabiki na kwa viongozi baadhi wa Simba kingewaumiza kuona kwamba tunashadidia kitu hiki, kumbe mwenzetu akipendi, unaelewa? Kitu mimi niseme tu kiujumla ni kitu ambacho sio kizuri, lakini kwa swala la kuimbwa, kaimbwa kwa sababu mojawapo, mimi hujua natembea sana mikoani, Unaelewa? Kuna baadhi ya mikoa hata ukitokea na pikipiki tu unakushanya kijiji kizima. Unaelewa? Yaani watu wanashangaa mpaka pikipiki. Kwa hiyo sisi mzungu kuja kucheza kwenye mpira wetu sio mara ya kwanza, lakini tunaangalia tuna desturi ya mara kwa mara. Kwa hiyo tunaona ni vitu vigeni kwamba mzungu ametoka Ulaya kuja huku kucheza kwetu. Unaelewa, ni kitu ambacho kigeni. Kwa mfano kama wale Geita si nani wana yule Mjapani. Yule angekuwa kwenye timu hizi kubwa za Kariakoo, yani jina lingekuwa lingine kabisa. Unaelewa? Na huyu mzungu angekuwa labda Singida, angekuwa si timu gani huko, lisingeimbwa hivyo, lakini yuko Simba, yuko timu kubwa za Kariakoo. Kwa hiyo unaona lazima aimbwe, lazima tuweke ushindani fulani kwamba mchezaji mzuri. Angalia hata introduce yake aliyotambulishwa siku ile kwamba ni mchezaji mzuri, wale mabeki mashoti wajiandae, sijui. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye kama watu washamfuatilia ni mzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea ule ubora wake aliyotambulishwa na afisa habari wetu tuje tuupate uwanjani. Kwa hiyo tunaupata uwanjani kwa kujipa uvumilivu sisi kwamba ipo siku atafanya kizuri zaidi ya hiki. Ndio maana unaona alivyofunga kwa Mkapa, kila mmoja alikuwa happy, kila mmoja alimzungumzia vizuri, alisahau kila kitu, na hii ndio kawaida ya mashabiki, kawaida ya watu wote ambao wanaopenda kitu kimoja. Lakini ukimfuata mtu anayefuata falsafa za mpira, mzungu kwenye kikosi cha Simba alikuwa bado alikuwa apewe muda sana, bado sana.
Kwa hiyo kuondoka kwake afadhali.
Mimi kuondoka kwake naweza nikasema imewafungulia mwanga viongozi wa Simba watulie na kuangalia atakuja nani, kwa sababu naona dirisha la CAF bado halijafungwa la usajili. Kwa hiyo wanaweza wakatafuta mchezaji badala yake yeye akawa anacheza mechi za CAF tu, unaelewa, akawa anacheza mechi za CAF tu. Kwenye ligi ya dirisha limeshafungwa mpaka dirisha dogo, lakini mechi za CAF wanaweza wakatafuta mchezaji mzuri zaidi akaja kuchukua nafasi yake akacheza kwenye mashindano ya CAF.
Lakini hata kwenye kafu bado, kwa sababu hata kwenye kafu akimsajili sasa hivi maana yake kutumika mpaka kwenye makundi mwezi wa pili.
Yote kwa yote naona sasa kama ndio imekuwa hivyo, na wajipange tu, atafute mchezaji mzuri ambaye anaweza kukava ile nafasi, kwa sababu nikwambie kitu, kuna nafasi za wachezaji uwanjani zinavumilika kwa kusema kwamba kiwango chao kitakuwa tu, watakuja kucheza vizuri, lakini kuna nafasi ambazo hazivumiliki, na hizo nafasi ziko mbili tu kwenye uwanja, unaelewa? Nafasi ya beki, unaelewa, beki wa nyuma, unaelewa, namba 4 na namba 5, na nafasi ya namba 9. Hawa watu hawa hawavumiliki, yani hawa watu wakiharibu wanatolewa, unaelewa? Lakini hizi lakini nafasi za viungo sijui center back sijui nani, au unaweza ukavumilia, unaelewa, kwa sababu kuna ule wingi ule wa timu unacheza. Lakini beki timu akiwa mbovu timu itaelemewa kwake. Namba 9 akiwa mbaya na maana timu itakuwa ifungi. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawezi kuvumilika. Kwa hiyo sisi tuna uhaba wa namba 9, unaelewa, kama tuna uhaba wa namba 9, Dejan alikuwa mchezaji ambaye sisi tumsubirie aje atupe matokeo. Lakini Simba unavyoangalia, Simba sasa hivi ina mashindano mengi sana. Unaelewa? Tuna mashindano ya ligi, tuna mashindano ya kafu, unaelewa, tuna mashindano kama ya taanzisho ya Super League, unaelewa, tuna mashindano sio ya Mapinduzi, tuna mashindano kibao, unaelewa, tuna mashindano karibu ya Tanzania Azam Federation. Kwa hiyo tunamtegemea namba 9 nani? Dejan. Sio kweli, hawezi kucheza hizo mechi zote.
Lakini Moses Phiri yupo pale. Kwani akipatikana namba 9 atacheza wapi Moses Phiri?
Moses Phiri mimi napenda sana acheze kama winga wa kutokea pembeni. Na nilikuwa natamani
Kwa nafasi ya nani? Sakho au Okra?
Moses Phiri anaweza akachukua nafasi ya Okra. Anaweza akachukua nafasi ya Okra kweli. Yaani iko hivi, Moses Phiri kwa mfano siku moja angecheza Moses Phiri na Dejan, naona kuna kitu kingetokea kizuri sana. Unaelewa eh? Kingetokea kitu kizuri sana. Japo siku ile amecheza Okra na Dejan, Dejan akawa analalamika kwamba hapati pasi za kutoka kwa Okra. Okra akasema kwenye na position niliyokuwepo hata mwenyewe nilikuwa nastahili kufunga, ndio maana sikuweza kukupa wewe, hata mwenyewe nilikuwa nastahili kufunga. Kwa hiyo unaona ni vitu vya malumbano vya hapo kwa hapo. Lakini ukiwa mchezaji haupasi ku lose hope. Yaani mimi kitu kimoja ambacho kwenye maisha yangu hata kazini tunavyokuwa, yani kitu ambacho mimi nachoweza kukifanya nakifanya. Na kama nimeambiwa mimi sikiwezi, basi nitatamani yule anayeniambia sikiwezi anielekeze nifanyeje ili aone mimi naweza. Unaelewa? Lakini masuala ya kulumbana kwamba mimi naweza, wewe umenifanyia hivi, umenifanyia hivi, una lose hope mwenyewe, yani unajikatisha matumaini mwenyewe. Pambana, hailikuwa haina haja ya kubishana.
Yeye alikuwa anacheza dakika zake alizopewa na mwalimu wake, kama ni dakika 90 anacheza, amekosa magoli, amefanya nini family life, lakini ile position yake, mikimbio yake tunaona, tunajua huyu mtu huyu atakaa sawa. Na yote kwa yote mimi nilikuwa natamani siku moja kama walimu wangekuwa wanatusikiliza. Ndio maana nasema muda mwingine hao waliokuwepo juu pale sisi tunazungumza hawaelewi, sijui wanafumba masikio, wanaziba masikio na wanafumba macho hawaoni. Nilikuwa natamani yule Chama angepewa maelekezo juu ya Dejan. Yaani Chama anavyokuwa uwanjani anaambia bwana Chama na pasi fulani zile mpenyezo zile. Unaelewa? Kwa hiyo mazoezini angekuwa anaifanyia ile kazi, mwalimu angekuwa anampa ile homework Chama na Dejan kwamba kikaa hapa penyeza hivi penyeza hivi. Yule mchezaji angekuwa vizuri sana, angefunga sana.
Sema mzungu anasema alishaanza kuwa Mswahili, ile ngumi aliyoikwepa ya okra ile.
Unajua nikwambie kitu, kwenye maisha sisi binadamu kila mmoja na weakness yake. Unaelewa, kila mmoja na weakness yake. Kuna mwingine mpole, kwa sababu ili ujue kwamba yule mzungu ni mtu aina gani, mwangalie hata kwenye wenzie kujichanganya, sio mtu wa kujichanganya. Unajua kitu kama hicho eh? Yaani wenzie wakiwepo hapa, yeye mtu wa hivi, mtu wa hivi, mtu wa hivi. Ndio basi siku moja nikaoje nikasema haiwezekani mzungu atafutiwe mtu kama Mkude, unaelewa, au kama Sako, kama nani, ili awe anampa utamaduni wa Afrika na vitu vingine, vitu ambavyo vya kumueleza. Kwa sababu tunaona baadhi ya wachezaji wanakuja, mchezaji unamkuta anaungana na mtu fulani, unaelewa, kama mfano Moses Phiri ameungana na Chama, unaelewa, Bernard Morrison alikuwa na Mkude, unaelewa, yani mchezaji ile anapata zile tamaduni na vile vitu vya nchi husika kwamba anakuwa sio mgeni navyo. Unaelewa, anaingia uwanjani anakuwa wapi, lakini mzungu unamuona akikaa anakuwa peke yake peke yake, akiingia uwanjani ni mtu ambaye yuko nyoro. Dakika za mwisho mimi nilikuwa namuona kabisa, yani kama mtu anapungua fulani, ile weight yake, ile mwili wake ile kama unashuka fulani hivi. Unaona Mawazo yani anakuwa na vitu ambavyo vinamchanganya kichwani.
Kwamba akaanza kuwa na mawazo.
Nafikiri hivyo vimemharibia sana. Yani mimi nilikuwa, unajua mimi ukiacha uongeaji wangu, ukiacha kuipenda kwangu Simba, mimi naangaliaga vitu vingi sana kwa wachezaji. Unaelewa? Kwa hiyo mchezaji mimi akiniambia fulani kashuka kiwango, huwa naanza kujilizisha mimi kashuka kiwango kweli? Unaelewa? Kama sasa hivi watu wanakuambia tumemwona sijui nani Shabalala kama kiwango kimeshuka, unaangalia Shabalala hajashuka kiwango. Unaelewa? Ni vitu hivyo mimi naviangalia. Kwa hiyo nilikuwa namwangalia Dejan uwanjani, unamuona kabisa yuko nyoro nyoro, yani kama kuna vitu akubaliani navyo hivi, unaelewa, kwenye uongozi. Labda inawezekana kuna vitu vilikuwa ndani chini vinaendelea, unaelewa? Kati yao, kati ya Dejan na viongozi wa Simba, lakini viongozi wa Simba wakawa kama vile wana visubiria subiria ili vikae sawa. Labda inawezekana kwa sababu mchezaji hakuwa hapi kiufupi. Yaani alikuwa anacheza lakini furaha alikuwa hana. Huu ni ukweli. Yaani ukiangalia kwa macho ya nje unagundua kabisa Dejan alikuwa hana furaha.
Una neno gani sasa la kumwaga mzungu?
Mzungu mimi yote kwa yote nawaambia hii ndo Simba na hii ndo Tanzania. Kwa hiyo kama ameamua kuondoka basi aondoke. Sisi mashabiki tulikubali kumpa muda ili tujue baadaye atatugea nini, lakini mwenyewe kaona kwamba kwa muda mlionipa unatosha mashabiki, siwezi kuwapa kitu, mimi naondoka. Ewala mwache aondoke, huko mbele tunamtakia maisha mema. Simba itazidi kuwepo. Sio kwamba kuondoka Simba ndo itakufa au itayumba, hamna. Simba itazidi kuwepo na itazidi kuwa imara zaidi. Sisi tunamshukuru kwa muda wake mfupi aliofanya kazi ndani ya Simba.